Si microphone itakuwa hapa, lakini nitaka msikie yale maneno ambayo ninaongea, si lazima niweke hapa ili iweze kutoka. Sasa neno lilikuwa ndani ya mwili, ndiye Mungu. Hiyo roho inayokiri kwamba Yesu Kristo kaja katika mwili yatokana na Mungu, kwa sababu itakuwa imeenda ikaangalia kulikuwaje huko ndio kufanyike mwili. Haifikii hapa, inaanza kule. Haleluya. Basi inasemekana hivi, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mlisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuweko. Haleluya. Tusonge kidogo. Verse 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Halo, nipata kwa makini. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Na tuangalie ni roho ipi? Roho inayotokana na Mungu, hiyo inakuzungumzia jinsi wewe unaweza kupatana na Mungu na jinsi Mungu alivyokupenda wewe akaja ili akuvushe kutoka kwenye mauti uingie kwenye uzima, ili usiwe na hukumu tena, ili uwekwe huru, huru kweli kweli. Si ni kweli? Haleluya. Roho nyingine itakuzungumzia mambo ambayo masikio yanapenda kusikia, mambo ambayo mwili unapenda kusikia. Inayotokana na Mungu itakuzungumzia mambo ya Mungu, alafu yale mambo ya Mungu yatakutengenezea mambo ambayo unayahitaji. Haipata tofauti, nenda tu polepole. Ya mwili itakwambia njoo upokee muujiza wako. Ya roho itakwambia njoo upokee Bwana wetu Yesu Kristo. Amini Bwana Yesu Kristo vile anavyosema, ili ubadilishwe kutoka ndani, sio kwa nje. Haleluya. Roho ya dunia itakuonyesha jinsi hali ilivyo nzuri katika ulimwengu huu, vile inapendeza, ikutie wasiwasi na tamaa, uingie kwenye huo mtego wa dunia hii. Lakini ya Mungu itakuzungumzia mambo ya Mungu ambayo yanafanya mambo ya dunia ya kufuata. Hello. Iko tofauti. Haleluya. Amen. Haleluya. Inasema hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Hunena ya dunia na dunia huwasikia. Kwa sababu gani dunia huwasikia? Kwa sababu ni wa dunia. Na ukitaka kunena ya dunia, kwa sababu hata mwili wako ni wa dunia. Halo, nikileta subject matter, mambo ambayo yanahusiana na dunia, ambayo yanahusiana wewe kimwili, watu watayapenda. Lakini mwisho wake si mwili unarudi kwa mavumbi. Haleluya. Nikwambia njoo ubarikiwe, si kwani unataka kubarikiwa? Si mwili unataka kubarikiwa. Haleluya. Njoo upate visa uende si ni wapi? Kwani si unataka mambo mazuri? Haleluya. Halo, lakini nitakwambia yuko mmoja mwenye uwezo, yuko mmoja mwenye mamlaka, akiwa ndani yako kila kitu kinawezekana. Ukimshika yeye Bwana wetu Yesu Kristo, umeshika vyote. Haijalishi uko namna gani, yeye atabadilisha iwe yote ifanyike kwa wema kwa ajili yako unayempenda Mungu. Haleluya. Halo. Basi tazameni, angalie, muone ya dunia vile yako. Tembea utaona mabango. Si mnaona mabango? Kwani si hamuonagi mabango? Si mnaona mabango? Haya mabango yanavutia mambo gani? Kama Tia mambo ya mwili huu basi ni ya dunia, na tujue, lakini sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Yetu tunamtangaza huyu asiyeonekana, ambao huonekana kwa kazi yake ikifanyika. Ama si ni kweli? Halo, kwani Mungu unamuona kwa macho? Si hata Yesu alisema basi amini zile kazi zinazotendeka kwamba yupo. Haleluya. Nasi tunaamini yupo kwa sababu ya kazi zake tunazoziona, ambazo tunashuhudia nguvu zake zikitenda kazi, tunashuhudia uweza wake ukitenda kazi. Haleluya. Yale yasiyoonekana yanaonekana kwa ajili kuna utendaji umefanya kazi. Yale yaliyokuwa hayawezekani yanawezekana kwa sababu tumeona utofauti kwa mambo vile yametendeka. Tunajua kwamba kuna nguvu zimefanya kazi, ndio maana iko mahali ipo. Haleluya. Basi sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia. Haleluya. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho wa upotevu. Haleluya. Haleluya. Nasi twajua tu watoto wa Mungu kwa sababu Mungu ametubadilisha kutoka wana, kutoka watu wa dunia, kutoka watu kuwa wana wa Mungu na kutufanya tuwe warithi, kwanza warithi wa uzima wa milele. Haleluya. Tukiwa warithi wa uzima wa milele, ndani yetu kuna uzima wa milele. Hizi vitu vingine anatutengenezea kwa wakati wake. Haleluya. Haijalishi unapitia hali gani, wewe mwana wa Mungu, do not grumble. As a child of God, never grumble. Never say, oh, God, you have forsaken me. God cannot forsake you. That is a test preparing you to give the testimony. Hello. Let me repeat again. Maybe what you are going through, it is just a test preparing you to give a testimony. You cannot give a testimony unless there is a test somewhere where you have overcome. Hello. Sasa, haleluya. Kwa hivyo inakuja ili kutayarishe kwa testimony. Ukitestify, nguvu zimefanya kazi kulingana na hiyo hali, kukawa na mbadiliko. Haleluya. Lakini wana wa Mungu wakipitia test kidogo, yani hali ndogo, unalia lia. Crying babies, we are children of God, but we don't have to cry, cry. Hallelujah. Yes, we have to be firm. We say, this issue has come. It's preparing me for a testimony, to testify what God will do handling this case. Hallelujah. Sio kutia uoga, ni ya kukusimamisha wima ili upande kiwango fulani cha imani. Acheni kulialia. Hali yani imekuja kidogo, unasema Mungu umeniacha, kwani imekuwaje? Na Mungu yuko na wewe, na wewe ni mwana wa Mungu. Nikuwaje tena? Sasa ikutayarishia.